Mimi nikaenda tukakosana nao kabisa. Mimi nikaenda nikatoa gari yangu, nikateremsha jua kali, nikaweka vio vingine, nikapindua karangi kenye ilikuwa nako. Mimi nikaanza kuchapa job, nikaanza kuchapa job. Ndugu yangu, kazi huku ilinishinda kwa sababu hawa watu makarau wakiona gari yangu, mkono.
Kusimama tu.
So that ikawa huku ile kazi nafanya ni ya makarau.
Wanakukula tu kila time.
Kwa sababu nikipitia njia ya Elburgon wanapeana maneno yangu, nikipita huku ati huyu ni ule anapiga askari, nikipita main. Sasa ilibidi mimi nitoke hapa na watu yangu, nikaenda wapi? Central. Ilikuwa 02 2020, kitu kama hiyo. Nikaenda wapi? Central.
Yes.
Mimi sasa ile naenda Ruiru.
Central unaenda wapi? Okay.
Nikaenda na mambo yangu huko.
Kwenye tu umezoea tu. Na utaenda bado na hii mate yako?
Sasa huko naenda huko na kila kitu. Sasa nikaanza kubeba 145.
145 ni wapi?
145 kutoka Ruiru mpaka Nairobi.
Okay.
Naye huko kukaa na kakasi kaka kameshika.
Yes.
Akupeleka nini? Maiti ya Jaluo Kisumu. Nikaenda nikaangukia. So that nilikuwa nabeba hiyo every Friday more than 50,000.
Every Friday.
Every Friday.
So wewe ni kama has.
Kitu kama hiyo. Nikasukuma hiyo, nikasukuma hiyo. Sasa mambo ilikuja kubadilika wakati Michuki alikuja kusema matatu sijui itolewe viti, sijui iweko speed governor, sijui ifanywe nini. Huko mimi nilikuwa mwalimu. Wakati ilifika hapo nikawa mwalimu sasa, nikasema maneno ya matatu go. Kwa sababu gari ya matatu ilitolewa watu wangapi?
Wanne.
Wanne. Insurance ni ile ile. Nikaona sasa hii gari hakuna kitu itanipea. Kwa sababu imetolewa watu wanne, insurance ni ile. Haya, kutoka hapo inatakiwa misipi, inatakiwa speed governor. Nikaona hapana, hiyo mambo imekuwa ngumu. So that mimi kwa sababu nilikuwa mechanic, mimi nilikuwa najua hata kuunda hiyo speed governor kama kawaida. Tukaunda, hata nikaona hiyo kazi hata ndio imepamba, kwa sababu wakati ule maneno ya speed governor na kubadilisha viti ndio iwe watu watatu. Hey, hiyo nikaijenga mbaya sana tena. Mimi gari yangu nikaifanya private kutoka wakati huo, si haikuenda tena matatu.
Hapana.
Ikawa sasa imekuwa private. Ikawa sasa inakombolewa hata huko prison hiyo ya nini ya Ruiru. Wananikoboa. Kutoka hapo nikakombolewa, nikapewa contract na kwa Maua ya kubeba watu. Nikafanya hiyo kazi, nikafanya hiyo kazi. After that ndio sasa mwenye amefanya niende jela, mama mwenye alifanya niende jela, tukashikana. Na tukushikana ati kimarafiki, hapana.
Hapana.
Tulishikana, akaambiwa iko mzee mmoja hapa anaitwa Kamoro. Kwa sababu sasa ile nitoka Moro, watu kule walinipea jina Kamoro.
Walikupea Kamoro.
Akaambiwa hapana, cheki huyo mzee ni noma upande wa kutengeneza gari.